Dr. Samia Suluhu Hassan amezidi kuwaomba sana viongozi wa chama cha CCM, lakini pia hata kwa aliyekuwa katibu mwenezi wa chama cha CCM, lakini huku akiweza kupokelewa na Amos Makalla ambaye tunajua Amos Makalla kipindi ambacho akiwa kama mkuu wa mkoa, lakini sasa hivi pia naye mkuu wa mkoa Arusha ambaye ni Paul Makonda pia ameweza kuombwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kabisa kwamba anapambania lakini haki iweze kutendeka kwa wananchi, lakini pia amani iweze kutawala katika jambo ambalo anahisi kabisa kama ni la msingi kabla ya jambo lingine lolote. Amani inapokuwepo katika taifa, manake jamii zitaendelea kufanya shughuli zake za msingi na uchumi utaendelea kusogea na masuala mengine yataweza kuendelea vile kama inavyoitakikana. Lakini kwa jinsi ambavyo kutakuwa na changamoto, amani haitokuwepo katika taifa letu la Tanzania, bila shaka manake kutakuwa na changamoto kubwa sana. Kwa hiyo alizidi kuwaomba sana viongozi ambao wamekuwa na ushawishi mkubwa sana katika jamii husika, na huku pia Paul Makonda akiwa ni miongoni mwa wanaharakati katika siasa ya Tanzania kuwa na ushawishi mkubwa sana wa wananchi, na huku pia wakiwa ni sehemu pia ya moja ya kuweza kuwashawishi kwamba amani iweze kutawala katika taifa letu la Tanzania, ili mradi pindi uchaguzi haujaweza kuingia, kwa sababu huu tayari ni mwezi lakini pia na miezi ya kuhakikisha kabisa kwamba kunakuwa na maandalizi ya uchaguzi kwa mwaka 2025. Hivyo amani kutawala katika nchi yetu ni jambo la msingi na ni jambo la heri sana kuelekea katika uchaguzi huo ambao kila mmoja anatamani kuweza kuona ukifanyika salama, lakini pia mpaka unapoweza kuisha, yani uweze kuanza ukiwa salama bila changamoto zozote, lakini pia bila maafa yoyote na bila maandamano yoyote. Tukutane kwenye comment za hapo na pale, lakini kama kawaida, hii ni Hatuboi Media.